Info Channel. Subscribe now.
Wanakwambia ujinga usokuwa na hasara ni bora kuliko elimu isokuwa na faida. Mwaka 2019 katika fainali za Copa America ambazo zilifanyika kule nchini Brazil, timu ya taifa ya Colombia iliondoka kwa kuandika rekodi ya kutokufungwa goli lolote wakiondoshwa na Chile katika mchezo wa robo fainali. Timu hii ya taifa ya Colombia walianza kampeni zao katika mchezo wa kwanza wa makundi kwa kuibwagiza timu ya taifa ya Argentina kipigo cha mabao 2-0, 2-0, 2 karai. Katika mchezo wa pili wakiifunga Qatar bao 1-0. Katika mchezo wa funga makundi, mchezo wa tatu, wakiifunga timu ya taifa ya Paraguay goli 1-0, wakatinga katika hatua ya robo fainali, ndipo ambapo walipoteza kwa penalti 5-4 dhidi ya timu ya taifa ya Chile kufuatia suluhu ya kuto kufungana dakika 120 bila bila. Alikaririwa star wa timu ya Colombia James Rodriguez akisema kwamba mpira wa miguu ndo mchezo kati ya michezo ambayo ina matokeo katili zaidi ulimwenguni, kwani yeye anakwenda nyumbani wakati akishuhudia timu ya taifa ya Argentina wakifuzu katika michezo ya nusu fainali licha ya kwamba waliwafunga katika mchezo wa kwanza wa goli 2-0. Twenzetu sasa katika maajabu ya fainali za kombe la dunia. Tunajua fika kabisa kombe la dunia zimebaki siku chache tu kuona kuanza pale nchini Qatar. Katika fainali zilizofanyika mwaka 2010 katika nchi ya Afrika ya Kusini, mwamuzi Pablo Fariozola kutoka Uruguay hakuona goli lililofungwa na Frank Lampard, kiungo wa Chelsea kwa kipindi hicho, kufuatia shuti kali la umbali wa zaidi ya mita 30 lililomshinda golikipa wa timu ya taifa ya Ujerumani Manuel Neuer, na ndipo akarudisha mpira ule uwanjani, mpira uliokuwa umevuka mstari na kuashiria kuwa kwa goli. Kwa hivyo mwamuzi hakuweza kuona tukio lile na kaamuru sio goli, lipigwe pigo la goal kick. Ilikuwa ni mchezo kati ya timu ya taifa ya England dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani, mchezo wa hatua ya 16 bora. Ujerumani walisonga mbele kwa kuifunga England kipigo cha mabao 4-1. Hilo ndo goli ambalo Waingereza kamwe hawawezi kulisahau na walilipachika jina la host goal, yani goli la shetani, goli la mzimu, na likawapa hasira ya kwenda kutafuta njia mbadala za kuweza kusaidia maamuzi ya marefari, na ndipo hapo ilipoibuka wazo la video assistant referee. Wakalichukua wazo hilo wakaenda kulifanyia kazi na wakaja na majibu ya video assistant referee, teknolojia mpya ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza inatumika katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza na katika ligi mbalimbali. So yapo mambo mengi ambayo yalitokea ya kimaajabu katika fainali hizi. Sasa yangu macho pamoja na masikio na wewe mtazamaji wa Gangana Info Channel kuelekea fainali hizi za kombe la dunia. Je, ni maajabu gani yataibuka? Ni mambo gani yataibuka katika fainali hizi ya kusisimua, ya kuhuzunisha, ya kukaraisha vile vile? Nice Sauti na Nasi nipo hapa nikikuletea nyundo zote zile za maajabu ya fainali za kombe la dunia. So kesi ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi, ni follow, nitakufollow back. YouTube tunatumia Gangana Info Channel. Subscribe, comment, share, like, lakini sio mbaya ukabonyeza alama ya kengele. Kaa kitaalamu wewe.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.